Mwisho wa siku ni kazi ya mahakama kutafuta ushahidi na viambatanisho. Katika kufanya hivyo, ni wajibu wangu kuangalia na kulipima na ushahidi uliotolewa kabla na ikiwemo utaalamu wa Daktari Haule. Mheshimiwa Jaji Makame akihitimisha jukumu hilo alisema, inawezekana hasa kwamba sheria yetu katika swala la kurukwa na akili imepitwa na wakati na ni ya zamani sana. Dr. Haule katika ushahidi alieleza kuwa katika utaalamu wa sasa utofauti kati ya kurukwa na akili na kutojitambua katika utendaji vinapingana. Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa hekima linaweza kulifanyia marekebisho hili sambamba na sheria ndogo ndogo na kulileta katika utandawazi wa kitabibu. Mipaka ya mahakama ikiwemo ya Afrika Mashariki wamefanya hivyo. Mtuhumiwa katika kesi hii ambaye ni Agness Liundi alihukumiwa kunyongwa, na mtuhumiwa huyo ambaye ni Mama Taji, yaani Agness Liundi, alikuja kupewa msamaha na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, miaka 7 baadaye. Mama Taji huyo alifariki dunia mnamo tarehe 7 Januari mwaka 2018. Na hapo ndipo mwisho wa masimulizi haya. Mwanafamilia wa Salam TV, asante sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa masimulizi haya ambayo yalikuwa yanahusu barua iliyolitikisa taifa. Kesi ya mwaka 1979 ililitikisa taifa la Tanzania. Nikusihi usiache kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii, hususani YouTube kama Salam TV. Mimi ni Salam Simon, kwa heri mpaka wakati mwingine.